Kwa hivyo akainua hawa reformers. Luther akarudisha hii. Alipokuwa anapanda ghorofa ya 10 kukutana na mheshimiwa pale juu amsamehe dhambi, akasikia sauti inamwambia the just shall live by.
Faith.
Akateremka chini, akarudi Wittenberg, akaandika 95 theses against the Roman Catholic, akaweka kwa mlango.
Ikiwa ameaibika.
Yeye akaondoka na kanisa linaitwa Lutheran, akarejesha hii. Hii ni ubatizo wa kweli.
Okay.
Wa kweli. Nani alirejesha hii? Wa Baptist, John Calvin akarejesha Baptist.
John Calvin.
Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa.
Zamishwa.
Meza ya mikate, neno la Mungu. Nani alirejesha neno? Anaitwa John Wycliffe, the morning star of Reformation. Alienda akatafsiri Biblia katika lugha nyingi, akapeana watu wakaenda kusoma. Nani alirejesha kinara cha taa? Anaitwa John Wesley, akarejesha kinara cha taa. Mwenye alirejesha maombi nafikiri anaitwa John
John Huss ama
anaitwa nani huyu? Nitamkumbuka jina lake. So reformers wa makanisa ya Sunday bado wametumika na Mungu kuanzia hapa mpaka kufika hapa, si ndio? Hii pasia kuingia huko ni mwaka gani? Kuingia kuvuka? Kuvuka ni 1840 1844.
1844. 4.
Kwa hiyo hawa reformers hawa ilifaa wafanye nini? Walivuka. Ni ujumbe gani ilikuwa inawafanya wavuke? Ujumbe wa malaika wa kwanza, Revelation 14 verse 6. Nani alikuwa anaongoza hiyo ujumbe? William. So William Miller alikuwa na preach definite time ya Yesu kurudi duniani mara ya ngapi? Wachungaji wasema hapana. Imeandikwa
Imeandikwa
katika kitabu cha Mathayo ngapi?
36 36.
24 36. Kwa habari ya saa hakuna ajua, hata mwana ajua.
Hakuna ajuae. Ajuae.
Sasa wewe unajua. Wakasema hiyo ni uongo wakati.
Oh.
Na walichokifanya wakafunga milango kwa William Miller. William Miller akaondoka katika hiyo. So walipofanya hivyo wakawa wamejifungia mlango. Ufunuo 3 mstari wake wa 7 anasema, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa
Mbele yako.
mbele yako.
Wala hapana
Mimi ni mzao wa Daudi. Wa Daudi. Anasema anafunga mlango wala hakuna hawa, alifungia hawa asiweze kufungua, akafungulia wenye waliingia ingia asiweze kufungua.
awezaye kufunga. Waliingia.
Kwa hivyo makanisa ya Protestant yakafanya kazi yakafikia hapa. Inapoingia huku wamegeuka sasa, si makanisa, wamekuwa
Wanawake.
wamekuwa women na wamekuwa kahaba. Kwa hivyo ukijihusiana na wao unakuwa
Divine.
Kwa sababu Mungu alikuwa na kazi ya kuendeleza hapa Reformation. Hapa ni nini kilikuwa kimeharibiwa?
Sababu ilikuwa
Amri za Mungu, ikiwemo amri ya Sabato ikarudishwa na kanisa la Seventh Day Adventist SDA. Ukweli ambao Papa alikuwa ameangusha ukawa umesimamishwa. So ndio maana nilianza na quotation nikisema sisi inunue kweli wala usifanye nini?
Siuze.
Usiuze. Mapambano yajamalizika juu ya amri za nani? Za Mungu. Si wanataka kusuppress amri ya ile irudi. So hapo ndio tuko.
So wale watakaoachilia watakuwa wameuza kweli kweli.
Kweli.
Wale tutakaoendelea mbele hatutauza kweli.
Kweli.
Kwa hivyo 144,000 are not defiled with women.
Women.
Yes, mtumishi.
Mwalimu, nataka kukuuliza swali
Uliza.
kuhusu wakati ulisema Yesu alivuka na Baba kuelekea patakatifu juu. Walikuwa pamoja na Baba wakavuka pamoja
Walikuwa
hapo the holy place.
kufufuka ama kufanya
So umeshasema saa hii wakati Yesu alivuka hapo akaingia kwa most holy. Shetani akabaki huko. Sasa ndio mimi nauliza, wakati Yesu alikuwa wanavuka, walivuka na Baba Mtakatifu kutoka most holy place to most
Mungu Baba ama Baba Mtakatifu? Mungu Baba. Hiyo si uko na vitabu za Roho Nabii? Uko nazo kwa simu? Utaenda usome kitabu kinaitwa Early Writing kuanzia page 55. Mwenye aliinuka kwanza kuondoka na akainuka na chariot of fire alikuwa ni Mungu Baba. Na hii ni evidence ama ni proof, one of the proof. Maana tulipokuwa pale juu tulikuwa tunazungumzia kuhusu kutest Ellen G. White kama is a true prophet of who?
God.
Of God. And this vision probably inamuonesha kwamba indeed she is a true prophet of God. Because this vision yenye anaona ndio vision Daniel aliona in Daniel chapter 7 verse number 30 13.
13.
Kwanza inaanza 7:9 mpaka 13.
9.
7:9.
7, 9 mpaka 13.
Nikatazama viti vya enzi vikawe, na baadaye katika njozi ya usiku nikaona, natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaletwa na mawingu.
Vikawekwa.
Hii inaashiria hii ndo hii njozi ambayo Ellen anaonyeshwa yenye baba anavuka, alafu baadaye Yesu anavuka. Hawakuvuka kwa pamoja, baba alitangulia.
Tangulia.
Na hata vision ya Daniel tunaona baba amekaa, and then baadaye nikaona katika njozi ya usiku mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja naye.
Ya usiku wa mwanadamu akaja pa
Kwa hivyo tunaona Daniel na Ellen G. White wameona kitu moja. Tunaambiwa katika 1 Corinthians 14:32, for the spirit of the prophet are subject unto the prophet. Roho za manabii huwatii manabii.
manabii.
So wamekubaliana, Danieli akiamuka leo asome njozi ya Ellen G. White atasema ni ile ambayo nilionyeshwa.
Niliona.
Kwa hivyo waliondoka kwa wakati tofauti tofauti.
Kwa hivyo mwalimu, wakati Stefano anagongwa mawe na mbinguni akaona imefunguka. Kwa hivyo walikuwa pamoja na Yesu.
Yesu alikuwa hapa. Yesu alipoingia hapa alianza ministration in the holy place.
Huduma ya kwanza.
Kwa hivyo walikuwa na Baba hapo.
Na walikuwa na baba hapa. Yeah. 1844 ndiye anaingia into the most holy place.
Place.
Na hapo ndio tunatofautiana na makanisa ya Jumapili. Makanisa ya Jumapili wanasema Yesu vile alitoka hapa, aliingia wapi? Most holy place. Na mbinguni hakuna ati holy place na most. Yet there is no sanctuary in heaven for them.
Investigative judgment is not there.
Kuna ule
And ukisema there is no sanctuary in heaven, there is no investigative judgment.
ule mwenye alikuwa anapita katikati ya mahindi anaitwa nani? Ule mwenye alifunuliwa kabisa akajua kumbe huduma ya hekalu ni
Anaitwa Hiram Anderson. Baada ya disappointment ya October 22, 1844, William Miller alikuwa amehubiria watu,
44.
Mwalimu, swali ndio hili sasa. Mungu Baba alivuka wakati gani?
aliamka ama
Alivuka kabla Yesu,
alivuka 1844 October 22nd.
ndio na Yesu akamfuata.
Akamfuata.
Kwa hivyo
Baba ndiye aliyeondoka kwanza, na ni vile wewe uondoke hapa kidogo, huyu aondoke.
Mwalimu, unaweza nipea hiyo nukuu?
Yes, nikupatie Ali writing 55 tuisome ama kwa sababu ya muda tusome.
Hiyo nukuu. Eh, 55. Ni sawa, wacha tuisome.
Haya, ndio.
Inasema, I saw the Father rise from the throne,
I saw the Father rise from the throne, ndio,
and in a flaming chariot go into the Holy of Holies,
and in a flaming chariot go into Holy of Holies,
Holies, within the veil, and sit down.
within the veil, and he sat down. Vitu vya enzi vikawekwa Danieli. Nikaona mmoja aliye mzee wa siku amefanya nini?
Ameketi.
Ameketi. Ndio, ende.
Inaendelea na kusema, then Jesus rose up from the throne,
Baadaye Baba ameenda amekaa, alafu akaona Yesu naye akaamuka. Ndio.
and the most of those who were bowed down arose with him.
Na kuna wale walikuwa hapa mbele ya kiti cha enzi wakifanya ibada.
Ibada.
Yaani kweli hao Waadventista wa Nomino wako na mawazo mazuri kweli. Hapa hiyo isosi inakuonesha wa kuabudiwa ni wangapi?
Wawili.
Si tunaona kuna wenye wamebow kuworship. Na hapa mbele tumeona Baba ameinuka, alafu Yesu ndio anainuka. Kuna mtu mwingine watatu anainuka kuwafuata.
Hapana.
Sasa utatu inatokea wapi?
Hapo hapatikani.
Inapatikana wapi? And those who had fallen down to worship wakafanya nini?
Wakamfuta.
Endelea mtumishi.
Inaendelea na kusema, I did not see one ray of light pass from Jesus to the careless multitude at the cross.
Sikuona nuru hata moja kweli, the truth, ambazo zilitoka kwa Yesu kuelekea wale ambao walibakia hapo wakati alienda. Juu wakati alienda kuna wale
Walimfuata.
walimfuata. Walipomfuata wakitaka kuingia na yeye hapa, akasema ngoja, naingia, nikitoka nitawachukua. Kwa hivyo bakini hapa, wakawa hapa. Lakini kuna wale walisalia hapa bado. Alafu tunaambia kwamba hakuna nuru hata moja ilitoka kwa Yesu kuendea. Alafu
Inaendelea na kusema, and they were left in perfect darkness.
wakaachwa kwa giza totoro.
Those who arose when Jesus did kept their eyes fixed on him.
Waliweka macho yao kumwelekea nani?
Kristo.
Ndio.
As he left the throne and let them come out a little way.
Na akaongoza hatua kidogo.
Kidogo.
Hawa ndio wafuatao mwana-kondoo kila aenda. Twende.
Then he raised his right arm, and we heard his lovely voice saying, "Wait here, I'm going to my Father to receive the kingdom."
To receive.
The kingdom.
Danieli anasema aje katika Danieli 13?
Anaenda kupokea mamlaka.
Anaenda kupokea mamlaka, ufalme na nguvu. Twende.
Keep your garments spotless, and in a little while I will return from the wedding and receive you to myself.
Keep your garment.
Spotless.
Tukiteremka hapa, hawa ndio wasio na wasiotiwa na unajisi.
Wasiotiwa unajisi na wanawake.
Si hapa mstari wa ngapi? Wa 4.
Hao ndio hawakutiwa unajisi na wanawake.
Ngoja kidogo. Na katika vinywa vyao hakukuonekana uongo, maana hawana mawa. Kwa hivyo nguo ni character, haina spot, haina spot, haina doa.
Hawa. Sport.
Maliza.
And in a little while I will return from the wedding and receive you to myself. Then a cloudy chariot with wheels like flaming fire surrounded the angels, came to where Jesus was.
Surrounded.
The wheel, the angels.
Daniel hakuona angels, ama aliona, lakini aliona akasema ni kwa hiyo malaika ni mawingu.
Mawingu. Mawingu.
Katika Biblia inapozungumzia wingu ni malaika wa wingu.
Malaika.
Twende.
He stepped into the chariot and was borne to the holiest, where the Father sat. There I beheld Jesus, the great high priest, standing before the Father. On the hem of his garment was a bell and a pomegranate.
Aha.
A bell and a pomegranate. Those who rose up with Jesus could set up their faith to him in the holiest and Give us thy spirit. Then Jesus would breathe upon them the Holy Ghost.
Oh. So tofauti ni hawa wakiomba mwenye anawapatia roho ni Yesu. Hawa wakiomba mwenye anawapatia roho ni nani? Ni Shetani.
Kwa hiyo walibaki
Ni hivyo. Kwa hivyo roho si mtu mwingine.
Darkness.
Roho si mtu mwingine. Kama shetani hapa wakiomba roho hapa, shetani anawapulizia. Huyo roho anayetoka ndani ya shetani ni mtu mwingine ama ni yeye tu?
yeye mwenyewe.
Na huyo roho anayetoka pulizia, Yesu anawapulizia watu wake, ni mtu mwingine ama ni yeye tu?
Yesu.
Sasa hii kiti ya tatu ya God the Holy Spirit inatokana wapi?
Shetani alijiweka hapo.
Ni ajenda za shetani.
Eh?
Silaha za shetani alijiweka hapo.
So tunaona the doctrine that shetani alitaka kujipenyeza hapa wawe wangapi? Watatu. Lakini haikuwezekana. Anangoja wakienda, yeye anakuja kuweka makao yake hapo. Kwa hivyo nafikiri nimekujibu. Umeelewa? Hujapata vizuri? Uko sawa? Sawa. So nilikuwa nasema ya kwamba pambano la amri za Mungu alijaisha. Waadventista wa Sabato, kazi ambayo wamewekwa kwa dunia hii, tunaambia katika 9T 19 paragraph 1, Seventh Day Adventists have been placed in the world as
Light
Watchmen and light bearers,
watchmen, lifting up the truth, ambazo ni amri za Mungu na imani ya Yesu. Hiyo ndio kazi yetu. So tumeona 144,000 are not defiled with women.
Women.
Wacha nikuoneshe njia ambayo Waadventista wa Sabato wamekuwa defiled with women. Tunaambia katika Wakorintho wa pili nafikiri 6 mstari wake wa 14 tunaambiwa msitiwe nira pamoja na wale
Wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa.
amini. Na tumeona hawa 1842. Hapa mtaniruhusu tutasonga polepole, lakini haya makanisa ya Jumapili walikuwa na imani ya Protestant. So imani ya Protestant hiyo wakaachia kanisa ambalo ni la Waadventista wa Sabato. So walipoondoka pale Ulaya wakitafuta mahali pa kufanya ibada, waliingia katika meli inaitwa May. Hiyo meli walioingia ili kwenda kutafuta sehemu ya ibada ilikuwa inaitwa
Maybe
May. Enda tafuta.
Maybe wengine walivuka nayo.
Walitoka pale Europe kwenda kutafuta mahali ambapo watamwabudu Mungu kwa uhuru wa dhamiri, wakaingia meli, wasijue wanaenda wapi.
Maybe
Hiyo meli ikawaleta mpaka katika nchi isiyokuwa na watu, na hiyo nchi ilikuwa ni Marekani, wakiwa Protestant.
Marekani.
So walipoingia pale kuanzisha taifa la Marekani, wakaona kule serikali ya kipapa ilikuwa imeunganisha nguvu mbili kwa pamoja, civil and church, or church and state. Wakasema huku Marekani itakuwa ni hivyo, tutatenganisha church and state. Wakaweka principle ya
Johnson Amendment.
Republican and Protestantism. 1, 2. Hizi ndizo pembe mbili za Ufunuo 13 mstari wa 11. Nikaona mnyama akitoka katika nchi.
Akiwa na pembe mbili mfano wa Republican Protestantism, separation of church and state. Kwa hivyo hiyo ni principle ya Yesu ya separation of church and state. So Protestantism ndani ya taifa la Marekani hii pembe, lakini tunaona Marekani naye akanena kama
Joka.
Akanena kama joka. Joka hapa tunaona anawaka, yeye amepatia mnyama nguvu, kiti na uwezo mwingi. Kwa hivyo principle ya mnyama ndio principle ya joka ama shetani. Union of church and state. Ya Yesu ni separation of church and state. Lakini tunaona mwisho huyu ananena kama nani?
Joka.
Kama joka. Na maana anakuja kuunganisha hizi zote ziwe kitu moja. Na kwa nini aunganishe? Ni kwa sababu zitaanguka. 1844 Protestantism, 18, not 1844, 1842, 42 ndio kipindi cha ujumbe wa malaika wangapi? Wa pili. Na ujumbe wa malaika wa pili nasema umeanguka, umeanguka Babeli.
Babeli.
Haisemi Babeli Roman Catholic, maana hiyo tayari ilikuwa imeanguka century nyingi. Mwenye ameanguka ni Protestantism, makanisa ya Jumapili, wale walikuwa protest na wakaachana na mambo ya protest, ndio walikuwa wameanguka.
Wameanguka.
So 1842 pembe moja ya Marekani imeanguka. Sasa hii Marekani ina survive na pembe moja, na ndio maana ukitaka kujua tumefika wapi katika historia ya dunia, sikiliza chenye Trump anasema, bring back religion to
America.
America.
America, because in 1842 the Protestant ilianguka, ukaanza kuingia na moral delineation, mambo ya aibu yakaanza kuingia Marekani, taifa lililofananishwa na mwana kondoo. Ni kwa sababu gani? Pembe moja ambayo ni Protestantism ilikuwa imeanguka, na saa hii mchakato ni bring back religion in America, lakini hawarudishi ili ziwe pembe mbili, wanarudisha ili kuwe na union of church and state. Aongee kama joka.
Kama joka.
Hapo ndio tumefika. Si ati Trump anasema rudisha kanisa, ati yeye sasa amegeuka ni Mkristo. No. Hii pia hii iko katika hatari ya kuanguka. Hii ataiokoa kwa kusema ya kwamba dunia wacha ikuwe divided into how many region? 10 region with America as the primary king, kuongoza hawa 10, kumpatia mnyama uwezo na mamlaka kulazimisha ibada yake. So kwa sababu hii pembe imeanguka na kuna mchakato unaoendelea duniani ya kwamba kurudisha hii pembe Protestantism iliyoanguka, tumeonywa katika Spirit of Prophecy 15 MR page 15 inasema, I was shown clear that the image of the beast will be formed before probation closes.
Probation closes.
For it is to be a great test for the people of God.
For the people of God.
So test ya Waadventista wa Sabato ni kujichunga kuwa defiled with the women,
The women
which is the image of the beast.
of the beast.
GC 445, nafikiri ni paragraph number 1. The image of the beast represents the apostate Protestantism. Tukianza kuunganika na wao hawa, tutakuwa defiled katika vikao zao. Na tunaona hii scenario ya kuwa defiled with the women inaenda parallel na historia ya Israeli.
Kabla ya kuvuka Jordan kuingia Canaan, ilikuwa uvuke tu, ilikuwa Jordan ndio the barrier waingie lakini walipokaribia hapo wakakutana na kina nani? Hapo Jordan walikutana na kina nani?
Walikuwa na majitu.
Katika Numbers 25
Joshua na Caleb.
walikutana na watu hapo, kuna kitu kiliendelea hapo, watu 23,000 wakakufa.
Kulikuwa na ibada.
Si ibada
Si kuna kandama kalikuwa.
hiyo, ni huko Mount Sinai, hiyo ndama Musa akishuka na amri ya apostasy zilikuwa mbili main kwa wana wa Israeli.
Walipatana na majitu
Ya kwanza Musa ameenda kuchukua amri,
na Haruni anatengeneza ndama
akirudi kuwapata ndama. Alafu hapa wanataka kuvuka Jordan waingia Canaan, kukawa na another apostasy hiyo.
ya majitu.
Ilikuwa ni gani?
Exodus 16.
Ilikuwa the women of the Moab.
Yeah, the soldiers of Ammon.
Ndio
Walianza kuzini na wanawake wa Moabu kabla tu waingie, wakasema hebu tuende tushirikiane nao, tutawabadilisha, twende tu kwa ibada yao, tutawabadilisha.
Yeah. Opposite.
Hakuna haja ya ati tusiungane na mahali makanisa ya Jumapili, tutawabadilisha.
Balak and
Wacha tuingie kwa vikao vyao, tutawabadilisha. Hivyo ndio wana wa Israeli walisema, wacha tuingie hapo kwa Wamoabu, tukae na wao, tuchangamane na wao, tutawabadilisha. Kile kiliendelea, walianza kuzini na wanawake wale 23,000 wakakufa.
Zini.
Na unajua historia ya Waadventista na Israeli ni moja. Apostasy za Israeli main zilikuwa mbili, ndama
The Sinai
Na two temples.
and at Jordan.
ndama, and then women, wanawake. Hii ndama walikuwa wameashiria ni gods
Iliwatoa Misri.
God.
wenye waliwatoa wapi? Ndama ni moja, si ndio? Lakini wanasema
God.
ndama singular hapa, ndama
Plural.
Moja,
hapa, ndama
Plural.
moja,
hapa.
Plural.
Historia yetu Mungu hapa, watatu hapa, wanawake, sisi
moja, mbili.
Wanawake.
women, Protestant Churches, SDA. SDA wameshazini na wanawake. So tuko wapi?
Kwa wanawake
Tuko wapi sisi kwa mpango ya wokovu?
of the Jordan.
Wamejipenda.
My friend, hatuna miaka mingi. Ijapokuwa hatufai kuset time, lakini tusikae kama watu ambao hawana akili, hawana mawazo ya kujiandaa. Preparation ndio kitu ya maana.
Ya maana.
Tunaambiwa hapa humu duniani tujiandae kuja kwa Yesu ni kana kwamba anakuja leo, lakini tujiandae kukaa kwa humu duniani kana kwamba atakuja miaka.
Leo. Mingi.
Kama 1000.
Hivyo somesha watoto wako kana kwamba Yesu atakuja miaka 1000 yenye inakuja, wasomeshe. Hiyo ni maisha ya hapa dunia, lakini kujiandaa, jiandae kana kwamba anakuja the next minute. Usiunganishe ati anakuja. Watoto wangu kaeni kwa nyumba, hakuna kwenda hospitali, hakuna kufanya hii, tunangoja anapo. Utasahau kazi ya kujiandaa. Kujiandaa, jiandae kana kwamba anakuja kesho.
Lakini kwa ajili ya mipangilio hapa duniani, pangilia kana kwamba atakawia, maana kipindi yeye ndiye anajua. Haya, ukishaweka watoto kwa nyumba, mfano tu, then akawie baada ya miaka 50, utafanya nini?
Wewe umekuwa mzee, umekufa, umeanza kuwa wazee na
Watoto watakulaani.
Si watoto watakulaumu baba huku, wewe kama si wewe baba, hatungekuwa tunakaa vile tunakaa. Maana Biblia imeweka principle, mzee achia watoto urithi. Wewe ulisema mambo ya urithi hapa? Hapana. Yesu anakuja kesho, anakuja 2027, anakuja 2030. Akasema mambo ya hapa duniani nimefunga. Itakapofika hiyo kipindi, nakwambia wewe utakuwa ni mtu anayepinga Biblia kuliko hata walevi. The violent opposers of the truth ni wale ambao walikuwa wanatarajia kitu fulani kitatendeka, lakini hakukutendeka. Hiyo ndio experience ya watu walioipata 1844. Watu waliuza vitu, watu waliacha kazi, mekanika wakaweka spana chini, walimu wakatoka, wengine alikuwa na mahindi shamba eka, akasema wacha mahindi karibia kwa shamba, anangoja Yesu kufanya nini?
Wakaacha kuja.
Wakakaa Oktoba 22nd wakangoja. Walingoja kuanzia hiyo asubuhi mpaka saa 6.
Hakuna hata sasa hivi.
Hakuna dalili yoyote. Yesu hakuja. Kesho yake we
Akasikiza makelele.
Walirudi kupanda mahindi
we we nakwambia Mungu ako na njia yake ya kuchunga watu, ahakikisha kwamba wale ambao ni waaminifu ndio wanaingia peke yao.
peke yao, wakabaki
Alichunga zaidi ya watu 200,000 walibaki 50. 50. So Yesu angeonekana hiyo wakati 50 peke yake ndio wangeenda mbinguni, dunia mzima,
50 ndio dunia mzima.
kama ilivyokuwa wakati hivyo.
Itakavyokuwa siku ya kufunuliwa kwake Mwana wa Adamu.
Nuhu alikuwa 8. Yesu angekuja 1844 wangekuwa 50. Hivyo Mungu hana haja na wingi wa wangekujia tu hao 50 na aende na wao, hao wengine hawaharibu.
Hawa
Na leo hii akikuja leo anabeba wangapi? Ya 50 ama hata walipungua?
wamepungua.
Eh? Wanaweza fika 50 leo? Tuseme ukweli, leo akuje watafika 50?
Bado ni ngumu.
Nakwambia wawezi, maana the zeal yenye hawa watu walikuwa nayo kuhubiri huo ujumbe, the zeal, bidii yenye walikuwa nayo huwezi kulinganisha na bidii ambayo tuko nayo sisi. Tunajua injili inaenda kwa offering na tunatoa. Sasa ujilinganisha kwa mtu mwenye aliacha kazi, akaacha ng'ombe, akaacha vitu, yes, akaacha kuenda kutangaza, akaona sasa hata vitoshi, wacha hata mimi mwenyewe niende nihubiri.
Akauza shamba tangaza nihubiri.
Sasa hivi akija, ndio maana Kristo anaambia Baba,
Ngoja,
ngoja kidogo. Ukisoma katika hiyo Early Writing page 17 teremka, anaambia Father, my blood, my blood, my blood.
hawa ndio damu yangu imwagika juu yao.
So being defiled with the women, the image of the beast, apostate Protestantism. Wacha nisonge katika hatua inayofuatia.
Si wanawake tumewaona, si ndio? Ni makanisa ya Jumapili.
Ya Jumapili.
Jumapili, vitu vyote vya Jumapili, imani zote za Jumapili wacha, mafundisho yote ya Jumapili wacha.
Wacha.
Tushirikiane na wao kwa mambo ya kibinadamu. Uko mgonjwa unachangiwa pesa, tutakusaidia. Tutakuja nyumbani kwako, tutakuombea.
Kuja.
Hayo ni mambo ya kawaida. Hiyo ni kuchangamana na wao kwa jinsi ya sawa sawa.
Sawa sawa.
Paulo amesema tusichangamane na wao kwa jinsi isiyo sawa sawa, lakini tunaweza kuchangamana na wao kwa jinsi iliyo sawa sawa. Tusiwatenge tukaja tena tukaonekana kitu cha ajabu. Ati hiyo matanga ni ya nani? Mtu wa Jumapili. Ah, siendi hiyo. Mimi ni mwana matengenezo. Hiyo hajasema hivyo. Tuchangamane na wao kwa jinsi ya sawa sawa. Paulo anatuambia sisemi ya kwamba msichangamane na wazinzi kabisa, maana wanajihitaji waokolewe, lakini kwa masuala ya imani hatuchangamani na wao, lakini kwa haya mengine tunachangamana na wao. Sawa, katika Ufunuo sasa 4:14 mstari wake wa 4.
John.
Maliza ninapo wind up.
Mwalimu, niko na swali kidogo.
Uliza.
Na hawa watu ni kweli hatufai kuchangamana na wao.
Naam.
Pengine ukae chini ati sasa hao ndio wanakufundisha, sababu kile wanafundisha ni hakuna. Sasa swali langu ni hivi, wakiwa wanahitaji labda uwafundishe, unaweza ukawafundisha?
Ndio. Kabisa. Si ukae chini ufunzwe.
Sawa.
Wakae chini wafunze. Najua niliwahi toka mahali mtumishi akaniambia, sasa kwa hiyo kanisa ya Holi pastor wao amesema tuende tuwafundi. Ai, nikasema si ni opportunity nzuri. Siwezi kosa kwenda hiyo. Mimi nikaenda. Nikakaa chini, ai, wakaimba, wakamaliza. Wakaenda programu nyingine wakamaliza. Kwani hii nafasi kwani wanatupea saa ngapi? Masaa inaendaenda hivyo, mhubiri amehubiri. Ai, kwani ni saa ngapi? Kidogo kidogo ibada imeisha, wageni tukutane hapo hii hapo nje. Kasema siwezi fanya hiyo mistake tena.
Hata 1971
Yeah. Siwezi fanya hiyo mistake tena. Ile wakati umeshika joto ya ukweli, nataka kupeleka haraka haraka. Kasema hiyo siwezi. Wakitaka tukutane mahali pengine, si huko. Sasa katika mstari wake wa 4 nasema
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni
ndio, kwa maana ni bikira, manake they profess pure truth, wako na ukweli kabisa, hawana uongo, hawana fundisho la utatu, wako na fundisho ya kweli, wanaamini imani ya kweli, ndio maana wanaitwa bikira, wako na imani ya kweli.
bikira.
Tuendelee.
Hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako.
Ndio,
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu
hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako.
aendako.
Mwana kondoo akielekea hapa alikuwa na nini?
Dhambi.
Sisemi mwana kondoo wa kawaida. Hata huyu hakuwa na dhambi. Dhambi ni hapo wakati anaekelewa mkono. Mwana kondoo ambaye ni Yesu, kabla aingie hapa kusulubiwa alikuwa na nini? Alikuwa amebeba msalaba, si ndio? Mwana kondoo. Wewe unamfuata mwana kondoo aliyebeba msalaba, na wewe unamfuata mikono tupu. Sio wote wanaomfuata mwana kondoo ni wanafunzi wake. Kuna wale wanamfuata waende kumsulubisha. Na hata hapa ndani ya kanisa ni makundi mangapi? Kuna wale wanafuata mwana kondoo kwenda kumsulubisha. Maanake hawana msalaba.
Msalaba. Tunaambia katika Mathayo ngapi? 20, 16:25 ama ni ngapi?
Bebeni msalaba wangu.
Mtu yoyote akitaka kunifuata mimi,
Aache
ajikane nafsi yake mwenyewe, autwe msalaba wake, anifuate. Yesu amekwambia umfuate bila msalaba. Na ukigundua unamfuata Yesu bila msalaba, ujue basi wewe ndio unaenda kumwekelea katika msalaba, kumsulubisha. Sisi tunamsulubisha aje Yesu wakati tuna reject ukweli na tuna reject mateso kwa ajili ya jina lake? Unaona vile Yesu alijitolea kwa ajili ya watu wa dhambi wasiofaa, ndio sisi tunastahili tujitolee kwa ajili ya watu wa dhambi wasiofaa. Tunahesabiwa, umeleta wangapi? Umeshawishi wangapi? Umeleta wangapi? Umeshawishi wangapi? Kuna wimbo inasema, najua mimi si mwimbaji mzuri kama Ramogi. Sauti yangu haikuangi nzuri. Mimi na Meja kwa kwaya, mtumishi utusaidie kuimba. Kuna wimbo inasema kwa msaada sijui natoa kazi. Kama Haruni mwaminifu, kuinua mikono. Wimbo nambari ngapi?
107.
Sauti yake Bwana kwenda na tayari, mavuno yanakawia, Uwe mtendakazi pamoja naye. Huna sauti ya kuhubiri, toa pesa zikahubiri. Huna sauti ya kuhubiri, imba, ombea watu, ombea wale wanaotenda hiyo kazi, ombea na wengine wapate kuokolewa.
Imba.
Hivyo ndivyo utakavyobeba msalaba kwa ajili ya kumfuata
Kristo.
Nilisema hawa hakuna yule atamfuata Kristo asipokuwa mtendakazi pamoja na Yesu. Akikuita mtume, utabakia mtume mpaka
mwisho.
Hivyo basi hawa 144,000 tumeona hawatatiwa najisi kwa maana ni wanawake. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendapo, wanafuata katika hatua za mwana kondoo. Tufuate katika hatua za mwana kondoo tukimtazama yeye. Nasema kwa kuwa yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Yesu aliuliza swali, kama mti mbichi wameufanyia hivi, na ule mkavu utafanyiwa aje? Kama yeye mwana wa Mungu alifanyiwa hivyo, na sisi tutafanyiwa nini? Sisi msalaba yetu ya Yesu alibeba akafika. Sisi tunabeba tunafika. Wale ambao walikuwa kwa msafara wakifuata Yesu, wale waliokuwa na msalaba walisulubiwa? Ni wale walikuwa na msalaba ndio walisulubiwa. Ukweli ni hapa Yesu alishatumalizia hapa. Sisi ni kuwa waaminifu, Yesu atajitokeza. Tunaambiwa katika kitabu cha Zaburi 119 126, basi imefika wakati Bwana atende kazi, Bwana atende kazi mwenyewe, mwenyewe. Mungu atende kazi mwenyewe, means mwenyewe atajua. Unajua saa hii gospel inaenda by means, pesa, tithe and offering. Hapa unaona itaenda by tithes and offering
Hapana.
wakati there is no buying and selling.
Hiyo imeisha hiyo.
Kama huna alama ya mnyama, no buying or. Kwa hivyo injili haiendi na offering na tithe kipindi hii. Mungu mwenyewe anatenda kazi.
Kazi.
Na ukitaka kujua anatenda kazi aje, anatenda kazi katika Biblia. Mtu anaitwa Philip. Philip vile alitenda kazi, ndio sisi tunaenda kutenda kazi.
Kazi.
Philip ilikuwa hivi, alikutana na malaika wa Mungu akamwambia kuna mtu fulani mahali, enda hapo.
Mahali.
Philip ndio huyo akaenda akakuta towashi kutoka Ethiopia, anasoma kitabu cha Isaya 53. Anaposoma anauliza, hii yenye nasoma huyu mtu Isaya anaongelelea kwa nafsi yake ama anaongelelea kwa nafsi ya mwingine? Filipo akamfundisha. Towashi akamuuliza, maji ndio nini inanizuia nisabati? Filipo akasema, ukimwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu utaokolewa na utabatizwa. Akasema twe Akabatizwa. Alipobatizwa, alipombatiza kumaliza hivi, Roho wa Bwana ama malaika wa Bwana akamnyakua nani? Filipo, akamuondoa hapo kumpeleka mahali pengine. Transport free, no pay. Hakuna kulipa. Wewe utakuwa unaona tu gari imesimama hapa, mzee, unaenda wapi? Naenda Kitengela. Suingia hapa nikupe lift. Hivyo umefika Kitengela? Hujui ulienda aje?
Ni kuhubiri.
Mtumishi, hebu kuja kunywa maji hapa. Unaingia hapo unakuta maji iko pale, unakuta viazi iko pale, umekula, unaenda safari. Hujui ni aje. By the way, we must understand the ministration of the holy angels to be ministered unto us during the crisis.
Hata hakuna kuomba nguo.
Angels and even evil angels, they work under one principle. Their manifestation is in the form of men. Manifestation yao ni katika miili ya wanadamu. In such a way that utofautisha huyu sasa ni malaika ama ni nani, una habari. So inamaanisha katika kutembea tembea kwetu tumekutana na malaika wa Mungu na tumekutana na pia evil angel bila sisi kujua. So hivyo ndio malaika watakuwa minister kwetu sisi. Tutakuwa tunakutana tu, mtu anasema karibu hapa kwangu ufanye nini? Ukule. Unaingia pale unakula. Nikuulize, katika kipindi cha taabu umekaa njaa wiki mbili, umepita hapa kando ukaona maembe ya mtu kwa mti ndio hiyo iko hapo, na uko na njaa wiki ngapi? Option ni mbili, enda chuna ama piga. Utafanya aje? Maembe shamba ya mti iko hapa, wewe umekaa wiki ngapi?
Hujakula kitu.
Hujakula kitu.
Na hii ndio maembe iko hapa.
Na maembe iko hapo, na hata uko na watoto wanalia.
Na imeiva. Sina chuna.
Unachuna.
Mnakaa mkule msibebe.
Na si yako. Na si yako.
Mnakaa mkule msibebe.
Hiyo maembe iko kwa boma ya mtu.
Iko kwa boma ya mtu. Oh yes.
Ukiwa mbali itakuwa vibaya.
Na hivyo ndio Sunday law inaenda kuproduce shaking. Jua kuna mtu wa Mungu ataenda kuchuna maembe ya mtu bila kuuliza. Na hapo unajua unasema nitaomba na hakuna mtu wa kuomba unaona hapo.
Unahisi njaa iko wapi?
Lakini si maandiko yanasema unaingia unakula unabeba tu na tumbo.
Ukule lakini usibebe. Usibebe.
Lakini mwalimu, si wakati huo,
Lakini usibebe.
wakati si watu wa Mungu watalishwa kama Elija alilishwa na kunguru.
Itakuanga naijua.
Hivyo ndio unajua, si ndio? Okay. Sawa. Elija alilishwa na Mungu. Hakuna mahali Elija ameingia kwa sababu ya njaa.
Na kunguru.
Ndio aliingia, ndiye aliletewa hiyo chakula.
Eh? So kuna kipindi cha kulia, kuna kipindi cha kulia.
Sio mchana.
Na kumbuka Elia alikuwa jangwani, labda wewe utakuwa jangwani. Uko hapa na unaona vitu inapandwa hapa. Utafanya aje? Na hivi ndio watu wanaenda kudhihirisha their character during the time of trouble. Kuna watu si honest sai, lakini hakuna mtu atawaambia wakati wa Sunday law ya kwamba nyinyi mmekuwa shaken out. Watakimbia hata wao milimani, tutaenda sote. Hata watu wa Domino wataenda, na hata Msiende, nyinyi hamko kwa hesabu.
Hata
Lakini tunaambia na spirit of prophecy ya kwamba watu wa Mungu lazima, we must have faith ya kusustain hunger, njaa. Kusustain hunger. Na ndio maana mimi napenda kusikia sana ujumbe wa afya, niwe makini. The end message. Na tunaambiwa imeunganishwa kama vile hii mkono imeunganishwa na Sunday law, hakuna kitu kingine, ni the loud cry of the third angel's message, na imekuwa connected with the end message.
Na mwili
Usicheze naye leo saa hii. Watu wanafanya preparation, miili yao iwe fit, isoee njaa.
izoee. Nakula banja moja unakaa wiki 2.
Unajua kuna mtu hajawahi sikia njaa. Hajawahi. Kwa nini? Amekula saa 1, saa 4 anakula, saa 7 anakula, anakula jioni.
Saa 10 anakunywa uji.
Na hivyo maisha yake imekuwa ni hivyo, hajawahi sikia njaa. So jitrain hata kasiku kamoja tu ujue hii njaa inaendanga aje.
Nikuulize wakati nini tunaambiwa kwamba hata tukishindwa twende gerezani. Tusianze kujiuliza tutaenda kusema namna gani, yeye mwenyewe atakutujulisha vile tutaongea. Si ni hivyo tu, wakati ule utakuwa na njaa pale, usijali. Utakuwa unaota kama maembe kama hivi.
Vipindi ziko mbili.
maana inatoka
Vipindi za shida, vipindi za shida ziko ngapi? Kipindi ya kwanza inaitwa little.
Muda mfupi. Time of trouble.
Na kuna Jacob. Hii little time of trouble inapatikana tu immediately after Sunday law. Na hii ndio inafanya watu wa Mungu mnaambiwa endeni mashamba, endeni mashambani. So baada ya mashambani, yale mashamba mmelima, yale mmelima hiyo, waovu wanakuja wanavuna na wanawasongeza. Sasa mnaenda kwa desert.
Hiyo shamba tena unalima
Haya mashamba yatachukuliwa, musongeshwe kwa desert, desolate places, caves. Kwa nini? Kwa sababu mnawindwa na waovu. Kwa nini? Kumeingia the seven last plagues. So the seven last plagues, wakati hawa waovu wana undergo during those plagues, wana initiate kitu ambayo inaitwa the Jacob's time of trouble, wakati wanawatafuta wale ambao wanaitwa wataabishaji wa dunia hii, wawaondoe kutoka katika uso wa dunia. Na tunaambia kwamba the saint will cry day and night for deliverance, kwa sababu ya hao waovu. Hawa waovu si wanadamu tu wa kawaida, ni wanadamu waliojawa na pepo. So ukimwona huoni huyu ndugu, ni pepo liko ndani yake. Yes.
Mwalimu, niko na swali.
Uliza.
Na kwa hiyo wakati mapigo saba itaanza wakati gani?
Mapigo saba itaanza wakati gani? Kuna vitu katika Biblia haijapewa a specific time. Ya kwanza, time of latter rain.
Kwa hiyo wakati wa watu wa Mungu kutaabishwa.
Ndio tunaenda hapo. 2, Sunday.
3 7 last plagues. Kitu tumepewa signs zitakazotuonesha.
Matukio.
Tumepewa signs zenye zina lead kwa latter rain, tumepewa signs zenye zina lead kwa Sunday law, then the seven last plagues. So seven last plagues inakuja baada ya the loud cry of the third angel. Ujumbe itaenda alafu ipoe. Hiyo kipindi ya kupoa, next ingie kwa mapigo saba. So sisi watu wa Mungu tunajua wakati kilio kikuu kitaenda, kitakapokamilika, next is the seven last plagues. So hatuwezi kusema ni mwaka fulani ama ni siku fulani.
Na refreshing time itaingilia hapo.
Refreshing time iko na period.
Time of the latter rain.
Na Kristo ni mwaminifu, ametupea nature kutufundisha mambo ya spiritual. So mvua yoyote kwa wakati wowote hivyo inaanzanga na drop. Ama kuna mvua imeanza tu itatokea mahali hivi tu na unaona vitu.
Hakuna.
Zinaanzanga kidogo kidogo, alafu inamwagi. So even the time of the latter rain inaanza kidogo kidogo, then kunafikia mahali inamwagika. So hivyo hivyo the time of the latter rain ilianza hivyo drop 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 drop, then imwagike.
Mwagika.
So kile kinachongojewa sana ni kumwagika.
Mwagika.
Maana drops iko na kazi yake na hiyo ya kumwagika iko na kazi yake. Ukirudi sasa kwa mitume, ukisoma kitabu kinaitwa Great Controversy 343 paragraph 1 inasema the movements, the famous movement of the past has their counterpart in the present. So past movement yenye tunaona ni ya disciple, apostolic movement iko na counterpart yake leo, na movement ni tatu: apostolic movement, ya pili Millerite movement, ya tatu Revelation 18. So Revelation 18 ikianza hivi, tumeanza drops, then inafika mahali na mwagika. So Revelation 18 tuangalie kama iko na sehemu mbili, iko na sehemu mbili ama ina mbili. Revelation 18 1 to 3 ni sehemu ya kwanza. Revelation 18 4 to 5 sehemu ya pili.
18:4.
Latter rain drops outpouring. Kisha nikaona malaika mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, nchi ikaangazwa utukufu wake. Latter rain imeanza in drops. Na kazi yake ni gani? Irudi kwa apostles. Apostles walipata rain, walipata hivi ndio ilikuwa. Alafu itufundishe sisi mambo haya yaliandikwa ili fundisha sisi tuliofikiria na misho halisi.
Yatufunze sisi ya zamani.
Apostles katika John ama katika Acts chapter 2 verse number 1 inasema kwa Kiingereza hivi: and when the day of Pentecost had fully, underline the word fully. Kama ilifika fully, inamaanisha kabla ya hapa ilikuwa tayari imefanya nini? Ilikuwa tayari ishaanza.
Na ilianza wapi? Ilianza wapi katika Biblia?
Yesu alipofufuka kwa uvuvio ya Roho.
Katika Yohana 20:22, naye akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni siku gani? Sunday. Ukirudi katika Agano la Kale, Pentecost ilikuwa inafanyika siku gani?
Sawa.
Sunday.
Siku ya kwanza ya juma.
Siku ya kwanza baada ya Sabato, siku inayofuata ilikuwa ni Pentecost.
Baada ya siku 7
Sasa Yesu naye anapofufuka siku ya Sunday, anawapulizia, anawaambia pokeeni Roho. Lakini anawaambia pokeeni Roho baada ya 2017. Martha anapomtokea, anawaambia Martha, usiniguze, maana sijafanya nini?
sijapaa kwenda kwa Baba.
Kwa nini alikuwa apaye kwenda kwa Baba? Mbona?
Pewa mamlaka.
Kutuandalia makao.
Pewa mamlaka.
Kwa sababu alikuwa amesema, Baba, naomba unitukuze mimi kwa utukufu ule tuliokuwa nao tangu mwanzo.
Wasilisha
So kipindi cha Yesu kuwapulizia pokeeni Roho akingefanyika kama hajaenda. Ndio maana anamwambia Mary, ninaenda, lakini enda kwa wanafunzi waambie naenda, lakini narudi. So alikuwa anaenda kutukuzwa. Na hiyo kutukuzwa, hebu soma John 7:37.
inasema hivi, hata siku ya mwisho,
Ndio. Aha.
siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Ndio. Ndio. Ndio.
38 inasema hivi, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena nena.
Aha. Ndio. Maandiko yalivyo yalinena wapi? Unajua sisi wana matengenezo tunaposoma Biblia usisome na rush. Maandiko yalivyo ne?
Yaliyonena
So Yesu alisoma wapi?
Isaya.
Alisoma
Isaya.
Isaya ngapi?
Isaya 55.
30. 30 na mstari wake wa 25 nafikiri kama sijakosea. Nasema na juu ya kila kilima kirefu na juu ya kila kilima kilichoinuka kutakuwako na vito na vijito vya maji katika siku ya machinjo makuu itakapoanguka minara. Yesu alikuwa amesoma hapo kama yasemavyo maandiko. Unaona? Na imeunganishwa katika siku ya machinjo makuu, machinjo itakapo minara. So Yesu alizungumzia hapa, na nilikwambia movement za past ziko na counterpart in the future or in the present. Haya, sasa endelea na hiyo andiko la John. So Yesu anaunganisha historia mbili kwa pamoja.
Niendelee, inasema hivi, mito ya maji yaliyo hai
Aha. Ndio. Aha.
itatoka ndani yake.
Ndio.
39 inasema, na neno hilo
Na neno hili la mito, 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 mito.
alisema katika habari ya Roho
Alilisema katika habari ya Roho
ambaye wale wamwaminio
ambao wale wamwaminio kuanzia kwa mitume mpaka mbele, twende,
mitume watampokea baadaye.
Watampokea baada.
Baadaye.
Sasa watampokea baadaye lini? Twende.
Kwa maana Roho alikuwa hajaja.
Kwa maana Roho alikuwa hajaja bado.
Kwa sababu Yesu alikuwa
Kwa sababu gani Roho alikuwa hajaja bado? Ni kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuka. Kwa hivyo anapoambia Mary, usiniguze, naenda kwa Baba, alikuwa anaenda kutukuzwa.
hajatukuzwa.
Akishatukuzwa, kwa hivyo Roho amekuja. Na ndio maana anakuja kuwaulizia, pokeeni baada ya kutukuzwa. Yesu alipokuwa kwa mwili angeweza kuwa Marekani au Kenya, lakini alipotukuzwa
Hawezi.
Ako dunia mzima.
ako kila mahali.
Kila mahali
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda kupreachiwa nini?
anatembea kwa streets.
Roho Mtakatifu in short ni nini?
Uwepo wa Roho.
Ni nguvu za Mungu,
Akiwa duniani Yesu angeweza kuwa Marekani awe Kenya, lakini akirudi anaweza kuwa Marekani awe Kenya. Roho Mtakatifu ni nini?
nguvu za Mungu na za Yesu.
Uwepo wa Baba na Yesu.
The Holy Spirit
Uwepo.
is the
Then seeing Christ in flesh.
omni of the Father
And
and period. The Holy Spirit is the omnipresence of the Father and so Yesu alipokuja, tunaambiwa katika Wafilipi 2 mstari wake wa 5, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana na ni nini hiyo Yesu aliachilia ndio anaenda kupokea
nacho tukufu
this omnipresence. Yesu aliachilia hiyo. Kwa nini aliachilia? Aliingia ndani ya mwili, flesh, human flesh, ilibidi aachilie.
mwili.
Na miujiza zote alizokuwa anafanya, he was doing in the power of the holy angels. Malaika watakatifu ndio walikuwa wanafanya miujiza.
Miujiza.
So Yesu alikuwa hajatukuzwa, lakini baada ya kutukuzwa anakuja na anakutana na wanafunzi, anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu, the latter or the rain in measure. Wanangojea sasa the outpouring Pentecost. Vile vile movement ya mwisho wanapokea the latter rain in measure, Revelation 18:1-3 ambayo inaanza 2001.
Wa
Isaya ametuambia kutakuwepo na vijito vya maji, na Yesu ametuambia ni habari za Roho, za Roho. Katika siku gani? Ya majito makuu itakapoanguka minara. So Isaya anatupeleka hii kipindi ya Revelation 18, latter rain in measure 2001. Minara ilianguka, machinjo makuu yalifanyika. Kitabu gani? Life Sketches 411 paragraph. So we are in the time of the latter rain. So if we are in the time of the latter rain, pray for the latter rain. Revelation chapter 18 verse 4, the latter rain in full outpouring. Unaona Yesu alipowaambia pokeeni Roho Mtakatifu, ni change gani ilionekana kwa wanafunzi? Which change happened?
walikuwa na umoja sasa.
Kando na umoja,
Mistaking her.
Walitoa utofauti wao.
kando na hiyo,
Waliyashinda maandiko.
Walikuwa wanajua Yesu atasulubiwa vile alikuwa amewaambia?
Wanashindwa.
Si walisahau yote ambayo Yesu alikuwa amewaambia kuhusiana na kifo yake? Ndio maana hata wakatoroka, wengine wakarudi kwa kazi zao. Lakini baada ya Yesu kuwaambia pokeeni Roho Mtakatifu, ukisoma Luka 24 sijui ni 40 39 ama 40 na ngapi, anasema ndipo walipo anza kuelewa maandiko.
24.
Hawakuhitaji sasa mtu awaeleze, wakaanza kuelewa maandiko.
Maandiko.
So sisi nasi Revelation 18 tunaanza kuelewa the true Adventism, tunarudishwa back to the foundation of Adventism, tunarudishwa kwa imani ya kweli ya
Waadventista.
Waadventista na mafundisho ya kweli ya Waadventista. Na kuanzia hapa the history of the Millerite inaanza kujirudia. Kuna andiko tunalizoeanga kulisoma 21 MR 437 paragraph 1. All the messages given from 1840 to 1844 must be made possible now.
Now.
Revelation 18 made possible. 21 MR 437 paragraph 1. So historia ya Millerite inaanza kujirudia, watu wanaanza kurudishwa katika misingi ya Waadventista.
Ati
Kwa nini warudishwa kwa misingi ya Waadventista?
ni October 34
Ni kwa sababu SDA imemezwa. SDA mwisho kumezwa ilikuwa ni 2000. 2000 kile kitu kilifanyika. Mnajua nini kilifanyika? Kilifanyika ikasema sasa mahali tumefikia, wachungaji wote waende retire. Kwa nini waende retire? Ni kwa sababu waliweka slogan ya kwamba lazima uwe na cheti ndio uwe mchungaji.
Mchungaji.
Kwa hivyo hawa wachungaji wa kisasa wakapewa vyeti kuwa wachungaji, wale wazee retire.
Wachungaji.
Kazi yao imeisha.
So ilipofanyika hivyo ndio ika initiate Revelation 18 verse 1 to 3. Maana sasa alikuwa tayari SDA imefanya nini? Imeangushwa, imeingiza utatu, imebadilisha logo, ujumbe wa malaika watatu imebadilika, misingi yote ya Waadventista imeweza kubadilika, na wanawake wameruhusiwa hata kuwa wachungaji. Kwa hivyo Yesu akashuka ili kutikisa dunia, na Revelation 18 ikaanza kurejesha watu katika historia yao, historia ya Waadventista yao.
Dunia.
Na kuanzia 2000 ukifuata historia vizuri ya Waadventista kumekuwa na mijadala. Wacha watu wanasema hakuna mijadala. Mijadala imekuwa kurudisha watu katika misingi yao. Kuna baadhi ya mijadala imekuwa katika historia. Kuna ile inaitwa Daily, kuna 2520 zimekuwa mijadala. Kuna yenye imeisha juzi ni gani?
Trinity.
Trinity. Baada ya Trinity,
Daniel 11.
kabla ya hiyo
Rome.
church.
Who is the church?
Hii ndio imefanya watu wengi wakatoka SDA nominal. Hii. So walipotoka wakasema hawa SDA haiwezi kuwa Babeli. Kanisa la Mungu ni gani? Tuka initiate mjadala wa kanisa la Mungu ni gani?
God.
Yenye inafuata hii zimekuwa minor kama Daniel 11, hizo ni minor. Yenye inaenda kufuata hii ni siku ya ibada, the day of worship. The Day of worship. Na hapa ndio watu wanaenda kuuza kweli. Tumeambiwa inunue kweli wala usifanye nini? Usiuze. Hapa ndio Waadventista wanaenda kuuza kweli yao. Yes.
Niko na swali nimekuwa nayo.
Ndio.
Ukisoma katika Matendo ya Mitume wakati Stefano alikuwa stoned 34 AD. Na Ellen G. White naye anatuambia Yesu aliingia patakatifu patakatifu mno hiyo mwaka wa 1844. Alafu tunaona wakati Stephen alistone anasema aliona mbingu zimefunguka na mwana kondoo amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Sasa swali langu ni alikuwa kwa holy place ama alikuwa the most holy?
Hiyo ni swali mzuri. Yesu alipoingia 34 AD, Yesu akakufa 31. So hiyo ni miaka kama mitatu down the line. Alimuona akiwa ameketi hapa mkono wa kuume, holy place.
Hapo niko na swali. Kwa hivyo kumaanisha kiti cha enzi cha Mungu kiko in the holy place. Kwa juu alikuwa amesimama mkono wa kuume kwa kiti cha enzi. Ama
Kiti, si ndio? Si umesema kiti?
Kiti.
So kiti yoyote ambacho Mungu atakalia ni cha sawa.
oh,
Na kiti chake si tumeona ni chariot. Tuliona vile aliinuka.
Hakuwa kwa ile kitabu ukisoma ile
Yeah.
ya 1455.1.
Hakuwa?
Hakuwa hapa.
Oh, haukukuwa.
Hakuwa.
Oh, tasoma Early Writing 55.
I writings.
1.
Yeah. Mungu alikuwa na kiti hapa akahama. Hiyo ya Daniel chapter 7 verse 9 and 13. Pia Dada White ameonyeshwa katika Early Writing 55. Enda kuisoma. Alikuwa hapa wakahama wakaenda huko. Na mtu wa Sunday atakuchallenge aseme aliingia pale, utafanya aje? Maana huwezi kumwambia mdomo tu aliingia huko 1844 bila andiko kwamba hii muda yote amekaa hapa, na tunaona ni rekodi ya dhambi yenye iko hapa. Sasa atakuuliza Mungu amekaa aje na dhambi hapa holy place, na Mungu ni mtakatifu. So inastahili umpatie evidence ya kwamba
Na si nukuu. Na si
na si nukuu, ndio. Mweleze alikuwa hapa. So kile kitu kitakacho kusaidia lazima uwe na uelewa na hizi items. Sawa, hizi items. So ukielewa hizi items, ukienda katika Ufunuo 1 kuanzia ni mstari wa ngapi? 16 ama ni 13, utapata Yesu akitembea katikati ya vinara vya. Kwa hivyo by 96 AD, ana ndio kitabu cha Ufunuo kinaandikwa na Yohana akiona maono, Yesu alikuwa wapi? In holy place. Kwa hivyo alipotoka hapo hakuenda huko kwa the Ark of the Covenant, alienda kwa kinara cha taa. Si umetumia andiko? Yeah. So akipingana kuanzia hapo, hiyo ni mdomo yake, lakini umemjibu. Yesu alipoingia pale, aliingia into holy place. Na hii ndio foundation of Adventism, the sanctuary na investigative judgment. Mtu akikuondoa hapo, amekutoa kwa imani kwa Adventist. So nataka nimalizie. Tumeambiwa katika karatasi kingine kwamba hakukuonekana uongo ndani ya midomo.
Niko na swali.
Kuna swali? Sawa.
Nauliza hivi. Sababu inasemekana wakati Sunday law itatangazwa, mlango wa rehema kwa watu wa Mungu, tuseme wa Sabato wote utafungwa. Sasa kama utafungwa, Nomino na Kunyakua wamefungiwa, watakujaje kule kichaka tukitoroka? Sasa hiyo
Hakuna mahali imesema Nomino watafungiwa.
Ndio.
Sasa mpaka sisi msabato yeyote, Sunday law ikifanya hivi.
Sawa, watakuja kwa njia hii. Wakati Stephen anaona Yesu amesimama na Wayahudi wanafungia mlango, kuna Myahudi yoyote alijua mlango wao umefungwa? So Waadventista wakufungia mlango, kuna yoyote yule atajua umefungwa? Ni wagani watajua umefungwa? Wale ambao wako kwa kweli, kwa kweli.
Wa Sasa si tabia ya hawa ndio itaanza kudhihirisha kama
Tabia sasa ndio inaenda kudhihirika kwa crisis. Ukisoma COM 412 paragraph 1 anasema it is in the crisis that a character is revealed. A character is not and will not be developed in a crisis.
Ama niongeze mwalimu.
Ndio, ongeza.
Katika Israeli 34 AD Stefano amepigwa mawe. Wayahudi na dhehebu lao ikafungwa, si ndio? Lakini ndio Israeli ilikuja kuharibiwa, silikuja kuharibiwa ilipofika 70 AD, si ndio? Aya, na sisi sasa tunajua nominal hiyo mfumo yao imefungwa huko, hakuna ukombozi, si ndio? Lakini kwa mtu individual wako na hiyo nafasi, unaona? Sasa wao watu na sisi hapa ambao tunajua hiyo ukweli tutakuja kujulikana wakati wa Sunday law zote, kama wakati ule wanafunzi walielewa kwamba watakapoona hii na hii watoroke, si ndio? Si walielewa hivyo, halafu walipoona wakatoroka. Hao ambao hawakuwa wanajua walikufia hapo ndani wakachukuliwa mateka. Itakuwa the same same na sisi leo hii. Sisi tunajua ukweli, tutakapoona hii ishara tutatoroka. Na wao ambao sasa hizi hawajui, wale ambao hawakuokolewa wataangamia sasa kama Israeli. Nafikiri
Asante. Tumeona tabia haijengeki ndani ya shida, ndani ya mateso huwezi kujenga tabia. Ni kwamba ndani ya mateso ndio unadhihirisha tabia yako, ndio itakufunua wewe ni nani, wewe ni nani. So leo hii watu wanajenga tabia ili wadhihirishe wakati wa shida. So mtu hawezi sema niko na muda, ikifika Sunday law sasa ndio nitakuwa serious na mambo ya kutunza Sabato, wakati leo hatunzi Sabato. Sunday law ikifika, sasa hapo ndio nitakuwa mwaminifu. Hakuna kitu kama hiyo. Tabia inadhihirika leo, unaijenga leo, iende kudhihirika wakati wa nini? Sunday law. The Sunday law is going to produce two classes of worshippers. Wawili, makundi mawili. Sasa kuna watu wako na kitu ambacho kinaitwa theory of truth, wanaelewa misingi, wanaelewa hata Sunday law ikifika ifai wapate hapa miji, na hata kuna wengine tayari washaondoka. Kile wako nacho ni theory of truth, lakini hawana hiyo truth ndani yao. Tunaona wameenda. Sasa kile kitu kitakachokuja kuwatenganisha kabisa mwisho, at the last, itakuwa ni sauti, the voice of God in the seventh plague. Wanaitwa the synagogue of Satan, ndio watajulikana. Kwa nini watajulikana? Watakuja kuworship at the feet of 144,000. Why? At the voice of God, the 144,000 are delivered. Watakuwa wameokolewa na watakuwa wanashine. Roho nabii nasema utakuwa unainua upanga kumkata, unaanguka chini, helpless. Sasa hapo ndio utakuja kuelewa kweli hawa ndio walikuwa wa kweli, lakini Wanaelewa when it is too late.
Na hiyo Sunday law imesha.
Ilishaisha, mapigo hata inakaribia kuisha.
Eh, sasa hiyo ndio unagongwa panga.
Ndio.
Panga inaanguka tu yenyewe.
Inaanguka ya.
Ndio mimi niko na swali hapo.
Eh.
Na kama nini? Kwa nini Mungu akasema kuna watakatifu wenye hawatastahimili itabidi awalalishe mapema?
Kuna watu kwa sasa hivi Mungu unajua ndiye anajua. Kuna watu, kuna watoto, si hao ni wadhaifu, watastahimili mapigo saba.
Itabidi walale.
Kuna wazee, kuna wagonjwa, kuna watu ambao ni wadhaifu lakini ni waaminifu, hao ndio watalala.
Watabaki sasa wale vijana, yaani wale wako
Watu strong. Na ndio maana najua tunakwambia shika ujumbe wa,
Afya.
hebu nisomee kitabu cha Mhubiri 8:15.
8:10 inasema
Ngoja kidogo tu. Nisomee 10 10 na saa 10 10 10 10 17. Anza 16.
inasema ole wako nchi akiwa mfalme wako ni kijana na wakuu wako hula asubuhi
Ndio. Ati wakuu wao hula.
asubuhi.
Ehe.
Heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu, na wakuu wako hula wakati ufaao
Ndio. Ehe. Wakuu wako hula wakati.
ufaao
Kwa hivyo wakati wa kula ni unao
faa
faa. Usikule wakati wowote, kula wakati unao faa.
faa,
Alafu
ili makusudi wapate nguvu
sasa, sababu ya kula wakati ufaao wapate, na tunaona kipindi hicho ni watu wenye nguvu, kwa hivyo wanakula wakati ufaao, wanafuata ujumbe wa afya.
nguvu ufaao,
Alafu
wala si kwa ajili ya ulevi.
wala hawakuli kwa ajili ya ulevi. Kumbe chakula kinalewesha na
Niendelee. Kwa sababu ya uvivu,
ulafi, ulevi hawakuli kwa sababu ya
ulevi na ulafi,
ulevi na ulafi. So kula kwa ulafi na ulevi, wanakula wakati ufaao wapate nguvu. Kumbe the health message inatusaidia tupate nguvu, tuandae miili yetu kupambana wakati wa taabu.
nguvu.
Wewe kijana, si kijana yeyote ati ako na nguvu. Ukule vibaya useme wewe ni kijana uko na nguvu. Hapana, utastahimili wakati wa taabu. Tunza afya ya mwili wako uwe sawa. So watu watakaofichwa na Mungu. Isaya 57 mstari wake wa kwanza.
Inasema 57 mstari wa kwanza
Ndio. Naam.
inasema mwenye haki hupotea
Mwenye haki hupotea. Unaona tu mtu mlikuwa na yeye na amelala, amekufa.
wala
Unashindwa kwani kunaenda aje? Mwenye haki hupotea?
potea wala hakuna atiaye hayo moyoni, na watu wataua huondolewa,
Ndio. Ndio. Watu wataua, wanaondolewa tu, wanaondolewa, wataua hadi watakatifu.
wataua.
Ndio.
wala hakuna afikiriaye ya kuwa mwenye haki ameondolewa asipatikane na mabaya.
Wala hakuna afikiriaye ya kwamba mwenye haki ameondolewa asipatikane na. So kuna wale wataondolewa wasipatikane na mabaya, maana hawatastahimili, hawatastahimili, hawa watapumzishwa.
Mabaya.
Ni wale wagonjwa.
Watu tu, Mungu mwenyewe anajua ni nani hatastahimili, si lazima awe mgonjwa. Si Mungu anasema hawezi kutujaribu kupita kiasi cha imani yetu.
Yetu.
Kwa hivyo Mungu anaweza Pima mtumishi Ramogi aseme wewe, kulingana na imani yako Ramogi, sipendi upite katika hiyo kipindi ya mapigo saba. So kulingana na ile kiwango yako aruhusu upumzike. Juu umekuwa mwaminifu kwa ukweli ulio nao, lakini akasema hii utapita ndani, kwa hivyo pumzika.
Nayo. Niko na swali lingine ya mwisho.
Naam.
Ukisoma Ufunuo unapata kukawa kimya mbinguni nini kwa muda wa lisali moja.
Nusu saa.
Nusu saa. Sasa kwa mafikirio yangu tu venye nilikuwa na calculate na mafikirio yangu inaweza kuwa ni zile siku 7 za kusafiri.
Yeah. Kimya mbinguni hakujai kuwa kimya, si ndio? Isaya 6 anatuambia kwamba wale wenye uhai wanne na hata Ufunuo 4 na 5 huanguka usiku na mchana wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu. Kwa hivyo hakuna wakati ambapo utapatikana kwamba mbinguni ni kimya. Unaona? Lakini hapa mwisho tunagundua kuna kimya. Na ni kwa nini kuna kimya? Kimya kitapatikana tu wakati mmoja, wakati Yesu atakuwa ameondoka na majeshi wake, malaika, kuja kuchukua wateule wake, muda wa siku 7. Yeah. So hiyo ndio 144,000 anaambiwa wako privilege ya kusafiri katika sayari na kuangalia mambo ambayo Mungu ameyatengeneza.
Kwa hivyo kwa hiyo siku 7 ni the same tu na hiyo nusu saa.
Nusu saa, siku 7.
7.5.
Katika prophecy one day equals to
24 hours.
1 year prophetic. So one day equals to 1 year has how many days?
360.
360 days. So if
One day.
one day has how many hours?
24
24 hours. So 1 over 24 hour of
of 3
360 inakuwa ni siku ngapi? 15
15 days.
days. And we are looking for a half an hour. So divide by 2, 1 year, 7.5.
Na hii nusu hata siku iko na usiku na mchana,
Sasa Lucy anatoka wapi?
So tuseme hata kuja usiku, atakuja tu asubuhi.
Ni asubuhi.
Katika masaa ya Mungu, tunaangalia parts, only part of a day. Sawa? So katika hii siku hautajua alikuja saa ngapi. Sawa? Huenda alikuja nusu ya hiyo siku, so that inaingia the other day. Kama leo akikuja saa 8.
Maana hata Yesu alipokufa kuna Wasande wanahesabu kama, kuna wengine wanahesabu kwamba Yesu hakumaliza siku 3, lakini sisi tumemaliza ni siku, si ndio?
Basi.
Lakini tukicalculate kama kwa hiyo hesabu atakuwa amemaliza kweli? Kumaanisha part of today, kama kitu kitatokea today saa hii, si saa hii jua haijatua, itakuwa imehesabiwa kama hiyo siku yo.
Yote.
Yeah, that's the hesabu. So God does not use a quarter, God point. So anatumia whole sum. So anatumia hiyo saba, hiyo 0.5 haiko kwa hesabu ya Mungu.
Yeah. So hiyo ndio 7 days.
Kuna mahali maandiko inasema mfalme atakuja jioni. Sasa
Hiyo ni Marko 13 kuanzia 33.
Kumi na tatu kuanzia 34.
Hatuambii, hatujui atakuja jioni, hatujui asubuhi, hatujui kesho.
Wakati ile ya kuwatch, ile ya kuwatch.
Wa manane.
Yeah.
Lakini unayo unabii tumeambiwa tu watch ya nne.
Ya nne. Tayari sisi tuko kwa ya nne.
Eh?
Tayari tuko katika fourth watch.
Eh, fourth watch.
Ya, sisi tuko katika the fourth watch.
Sababu
Haya, uliza la mwisho.
Ufufuo utakuwa mara ngapi kwa watu wa Mungu?
Ufufuo kwa watu wa Mungu
Ufufuo kwa watu wa Mungu. Sasa acha wale ambao wabaya, kwa watu wa Mungu itakuwa mara mbili.
iko mara mbili. Naam.
Sasa hawa watu wa kwanza ambao watafufuliwa tena wakaekae huku duniani kabla Yesu hajakuja.
Yeah.
Naam.
Ufufuo katika kitabu cha Danieli 12 mstari wake ni wa 2 na 3 inatueleza kitu ambacho kinaitwa special resurrection.
Special resurrection.
Sasa special resurrection inafufua makundi mawili ya watu, wale waliomchoma Yesu na wale waliokufa chini ya ujumbe wa malaika watatu kuanzia 1844 mpaka wakati wa Yesu kurudi, hao wanafufuliwa. Na wanafufuliwa kipindi gani? Katika pigo la saba.
Pigo la saba likiisha hivi.
Pigo la saba linapoanza kunakuwa na mtetemeko mkubwa wa ardhi, na hii counterpart ya hii iko wakati wa kufa kwa Yesu, lile tetemeko lililotokea. Nakumbuka Yesu akikufa, akikata roho, kunakuwa na tetemeko kubwa la ardhi, na tunaambiwa hiyo siku makaburi yakafunguliwa, lakini hawakufufuka, walifufuka na yeye siku ya Sunday alipofufuka.
Funguliwa. Alipofufuka.
So hiyo iko na counterpart yake katika the seventh last plague. Wakati kutakuwa na tetemeko, makaburi yatafunguliwa na wale ambao wamekufa chini ya ujumbe wa malaika watatu watafufuliwa.
Kwa hivyo kwa kifupi, wale ambao wale 144, wale ambao wakiwa hai wabadilishwa miili, sasa wataungana na wale ambao watafufuliwa. Kwa hivyo watu watakuwa wengi kabisa, kwa sababu sasa wao
Ya, kumbuka chenye kilifanya hawa wafufuliwe kipindi cha Yesu, walifufuliwa ili wao witness. Kifo cha Yesu kilikuwa kimezuiliwa mpaka watu waaminifu waseme hajafufuka. Kwa hiyo hawa wakafufuliwa, wakawatokea watu wengi. Sawa, so walikuwa wakuwe witness. So pia hawa watakaofufuliwa kipindi cha mwisho watakuwa witness pia. Na wanakuwa witness wa nini? Wanakuwa witness kuangalia Mungu akiweka agano na watu wake walioshika sheria zake wakati dunia iliwakataa.
Mwalimu, hata hapo mimi
pengine moja tu.
Siwacha tu Sabato ijayo tuko hapa, si ndio mtumishi?
nilikuwa.
Kwamba ya Sabato ijayo
Ingine ijayo.
Lakini
Usiulize maswali tumalize.
Hapana, wacha
kidogo kidogo tu, labda mnaweza enda tena kupangwa kwingine.
Nisapotee wacha.
So tumaliza leo. Tufanye hivi. Mnaweza pangwa muende hata Mombasa. So mimi niko na swali niliuliza last Sabbath, hata kama nilijibiwa sikuridhika. Sijui kama mnaweza nisaidia katika Petero wa kwanza 3:19 20.
Soma haraka haraka basi.
Inasema ambayo kwa hiyo
Aliwatokea
tuanzie 18, nasema hivi: Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
akawahubiria,
Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku ya Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokolewa kwa maji.
akauishwa. Ambayo kwa hiyo roho.
So sasa Yesu amekufa, ameenda kuhubiria
kuzimu.
kuzimu.
Mwalimu, kwa haraka tu atuambie venye alijibiwa ndio tuone kama alijibiwa vizuri hakuridhika.
Jibu kwanza ndio tu.
Ndio tuwashughulikie.
Kama alijibu vizuri tutasema alijibu kwa wakati.
Sasa majibu yalikuwa mengi tu. Kuna
Wewe ulijibiwa aje?
haya, moja yapo niliambiwa kwamba hizi roho ni malaika. So kuna malaika walioanguka walienda kuhubiriwa. Hiyo iko ni sikuipata vizuri. Na nyingine hiyo tu ndio nakumbuka kwa
Tunataka kukuambia kwa sababu Nebukadneza alisahau wala akataka.
Na ingine hapana, wacha huyu atuambie wewe ulijibiwa aje ukawa hukuridhika? Ni jibu gani hukuridhika naye?
Sasa hiyo ndio ilikuwa jibu la mwisho hilo.
Kwamba ni malaika walioanguka.
Mwalimu, shughulikia
Sawa. Sasa hilo ni rahisi sana. Tunaanza hivi. Yesu alikuwa mwanadamu. Mwanadamu akifa ako hai. So Yesu alipokuwa amekufa alikuwa hai. Alikuwa na hali ya kufufuliwa na ako hai tayari.
Angehubiri.
So Yesu akifa alikuwa amekufa.
Amekufa.
So hawezi kuwa amekufa ameenda kuzimu. Maana hiyo spiritualism direct. Na Yesu hawezi kupinga manabii waliotangulia.
Naam.
Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Hiyo statement inasema hivi ya kwamba alikufa akauishwa kwa roho.
Kwa roho.
Sasa naambia kwa hiyo roho aliwaendea mioyo zilizokuwa zikingoja wakati wa So tumerudishwa, roho ya Kristo imerudishwa wapi?
Kwa hiyo roho. Nuhu. Wakati wa Nuhu.
Kipindi cha wakati wa Nuhu alihubiri.
Nuhu.
Sasa roho ya Kristo alihubiri aje? Petro wa kwanza 1:10 nasema manabii walitafuta tafuta na kuchunguza ambao roho wa Mungu alikuwa ndani yao.
Nabii ndani yao.
Kwa hivyo ndani ya Nuhu kulikuwa na roho wa Kristo.
Roho wa Kristo
Nuhu ndiye aliyekuwa anahubiri na roho wa Kristo ndiye aliyekuwa anaongea kupitia kwa Nuhu.
ambayo iliuishwa.
Hiyo roho ambayo iliuishwa wakati wa Nuhu. Umeelewa?
Hebu 19 nasema ambayo kwa hiyo aliwaendea roho walio kifungoni akawahubiri.
Ehe.
Kifungoni ni dhambi.
Kifungo cha dhambi. Kumbuka Wayahudi, Yesu anawaambia Wayahudi katika Yohana 8:50 na ngapi?
Wale walikuwa katika dhambi.
Yohana 8 kuanzia 32 anasema wale Wayahudi waliomwamini.
Nitatu.
Anasema nanyi mkiliamini neno langu mmekuwa huru kweli kweli.
Weka huru kweli kweli.
Wanasema sisi hatujawahi kuwa mateka, yaani wafungwa.
Hatujawahi kuwa matekwa.
Akasema hivi, mradi nyinyi ni watenda dhambi, nyinyi ni wafungwa wa nani?
Na dhambi.
Wa dhambi. So kipindi cha Nuhu watu walikuwa wafungwa wa dhambi.
Nuhu watu walikuwa wa dhambi.
Hata leo hii watu ni wafungwa wa dhambi. So Roho wa Kristo hata leo hii anawahubiria watu kuwatoa katika vifungo vya dhambi, kama vile wakati wa Nuhu watu walikuwa wamefungwa kwa dhambi.
Bwana.
Naam.
Kwa hivyo kwa ufupi ni roho, yani ile wakati wa Nuhu wale walikuwa wameamini, yani walikuwa na imani ya wakati ule ambao walikufa. Kwa sababu wakati ule hakuwa na nini?
Sio wenye walikufa, wenye walikuwa hai, sio wenye wamekufa.
Wenye walikuwa hai.
Unaona, kabla tunasikia hapo, ila wanane ndio waliokolewa. Yaani kabla hawajaokolewa, wenye walikuwa wamefungwa ni wenye walikuwa katika hali ya dhambi wakiwa hai, sio wamekufa.
Wakiwa hai.
Wakiwa hai, Nuhu aliwahubiria wakiwa hai. Hao wenye walikuwa wanahubiriwa walikuwa wanahesabiwa kama wamefungwa katika dhambi, lakini waliokolewa watu wangapi? Watu wanane peke yake.
Yaani iko kama hiki kipindi chetu.
Sasa nataka kusema hivi ndio mshike vizuri. Wale waliokuwa tena maji ikakuja ikawamaliza ni hao
Ni hao.
Ni hao hao tu.
hao hao walimalizwa na maji. Kwa hivyo hata hao ambao walimalizwa na maji watamuona Yesu akirudi mara ya pili.
Haya bwana.
Watoto wa
Mtumishi, mweleze vizuri kwa sababu basi
Sasa ninaona hiyo swali tuli expound.
si tushughulikie next hapa.
Tuanze na hiyo. Si ndio?
Tusikie.
Tutaanza na hiyo.
Masaa imeenda sana.
Tutaanza na hiyo. Eh?
Masaa.
Kweli kweli.
Pastor, niko na swali.
Sawa, wacha tuweze kumalizia hapo.
Swali ya ongea.
Karibu.
Wewe ni kabila gani kwanza?
Mimi ni Mkisii.
Eh?
Mimi ni Mkisii.
Mimi kabila yangu nisomee kitabu cha Wafilipi 3:20.
Swali kwanza. Unajua mimi nakuwa na kama kabila jirani.
Wacha kusomea mshiki wa Nyong'o.
Omukungu Motaya inaonekana wapi?
Mugumo.
Kuna Mkisii hapa?
Kuna huyu mwanamke yule
Mwanamke kahaba.
Oh.
Omukungu Motaya.
Sawa.
eti anapatikana.
Nakuja nitoe ingine.
Barikiwa.
Ina Omukisinara?
Eh.
Hapo hapa.
Hapo wapi Mkisii? Hapo.
Omukungu Motaya inaonekana Biblia
Mwanamke kahaba anapatikana Biblia wapi?
Wewe ni Mkisii ndio? Si sawa.
narudi.
Mtumishi, kuna yule mama alikuwa anafuata wakina Paulo katika Matendo ya Mitume 17.
Eh.
Unaona hawa wanahubirini ujumbe wa Mungu, wasikilizeni yeye.
Kuna sadaka imetoka hapo.
Sasa
Iko ni hapo ya kuchukua hiyo sadaka.
nini baya?
Sawa, wapendwa wa Mungu, Mungu ni mwema, ametuongoza mpaka ametufikisha wakati huu. Ningeomba tu tuweze kuomba, alafu nimkaribishe mtumishi katika program aweze kuendelea. Tuombe kwa ajili ya ufupi. Baba wetu na Mwokozi wetu, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Umekuwa pamoja nasi katika mafundisho, tunakushukuru. Asante kwa ujumbe uliotupa. Tusaidie na Roho wako Mtakatifu katika wakati huu wa mvua ya masika. Tusaidie tuweze kukaa katika kweli itakayotusaidia kuweza kuonesha sura yako ndani yetu, ambayo ni sura ya amri zako. Kuwa pamoja na kanisa hili la Mukuru, tunaikabidhi mkononi mwako Kristo, kalete umoja pamoja na uwiano katika kanisa hili. Baraka zako za kipekee zikaweze kumiminika miongoni mwa washiriki wa kanisa hili. Shetani hawezi kupenda kuona watu wako wakijitolea kwa ajili ya kukufanyia kazi. Kristo, tusaidie na uinue kibao juu zaidi ya yule mwovu, ili asije akaweza kuja kututatiza tunapokutumikia katika kazi yako. Tusaidie tuwe waaminifu katika kazi yako, sababu tunajua baada ya yote umetuwekea taji tayari na umetuandalia mazuri, mambo ambayo macho hujawahi kuona wala masikio hujawahi kuyasikia, mambo uliowaandalia watakatifu wako. Tusaidie kila mmoja tuweze kuirithi uzima wa milele, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.